Wakati matokeo ya moja kwa moja yakionyesha kwamba Kamala Harris wa chama cha Democratic akiwa na kura 194 huku Donald Trump wa Republican akiwa na kura 246 ikiwa ni sawa na asilimia 51.2 huku Kamala Harris akiwa na asilimia 47.2. Katika hali isiyo ya kawaida, takriban dakika 30 zilizopita uwanja huo katikati mwa chuo kikuu cha Howard ulikuwa umejaa wafuasi wa Kamala Harris tayari kusherehekea. Lakini kwa makadirio kutoka North Carolina na Georgia, ukumbi wa Kamala usiku huu hali si shwari baada ya ghafla watu kuanza kutawanyika wakionekana katika hali ya majonzi. Mamia ya wafuasi wameamua kuondoka, wengi wakiwa wanakataa kuzungumza na vyombo vya habari, wakiamini ya kwamba uwezekano wa ushindi kwa Harris ni mdogo, ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, huku Donald Trump akitarajiwa kuhutubia mamia ya wafuasi wake. Kamala inasemekana hawezi hata kuzungumza kwa kipindi hiki, akisubiri kile ambacho kitatokea. Wakati huo umati wa watu ukiwa umejaa pomoni kwenye jumba la mikutano huko Florida, wakiwa ni wa Republican wenye shauku pia kuelekea kuchukua udhibiti wa bunge la Senate juu ya bwana Trump. Hiki ni kile ambacho kinaendelea huko nchini Marekani. Mimi naitwa Mika Ndaba, tutaendelea kukujuza mengi zaidi juu ya nani ni nani.